Sheria na wakazi kutoka eneo bunge la Mwea wameelezea masikitiko yao kuhusu idadi kubwa ya mizozo ya ardhi ambayo haijatatuliwa katika eneo hilo. Kutokana na kuongezeka kwa mizozo hii, wahudumu wa sheria kutoka taasisi tofauti wakiongozwa na mwakilishi wanawake kaunti ya Kirinyaga Njeri Maina wameanzisha mpango wa usaidizi wa kisheria bila malipo unaolenga kutoa ushauri kwa wakazi kuhusiana na masuala ya kisheria hasa yanayohusu kesi za ardhi.
Kuna matatizo ama kesi nyingi sana za mashamba. Ikikuja ni ownership, unaona ya kwamba wakati mwingine watu kweli hata hawaelewi vile sheria inafuatiliwa ama kufanya succession, na ndio maana tumekuja hapa na tumeanza hapa Mwea, manake tunajua hata watu wengi hapa Mwea hawana title deeds. Kuna kesi zile za kule South Ngariama, kuna kesi ambazo ni za human rights, ili tushughulikie na tuhakikishe ya kwamba wako na access to justice. Manake wakati mwingi unakuta ya kwamba watu ambao wako hapa chini kabisa hawawezi kufikiwa ama hawafikiwi na legal services. Manake tunajua kwamba kupata hata wakili ni pesa nyingi kweli, na watu ambao ni wakazi wa hapa hawana hizo pesa za kupata mawakili. Ndio maana nimewaleta hapa ili waweze kusaidika.
Furahi kualikwa kama Tume la Taifa la Kutetea Haki za Kibinadamu. Tumekuja leo, tutakuwa Mwea, kesho tutakuwa Ndia. Tuongee na kila mtu, kama una swala la sheria, kama una swala la familia, kama una swala la koti ama changamoto lolote unataka mawaidha bila malipo, tafadhali kuja tuzungumziane, tuone shida iko wapi, na tunasaidiana ofisi za serikali na zingine ni ofisi za jamii ama civil society. So tunafurahi kuwa leo na tutawahudumia kama serikali.
Na siku ya leo tutafaidika, maana shughuli ya leo ni siku kubwa na ni siku tunaona itatusaidia, maana anakuja na mawakili na atasikizwa na tutasaidika. Kutoka leo tunaona tutataisika, hatutapata tabu tena kutoka leo. Maana Mungu, hata Mungu tunaomba, sisi ni waomba Mungu na tunaona kweli tutasaidika kutoka leo.
Kwa habari hiyo niruhusu nichukue mapumziko.